Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Leo katika mfumo wa darasa zetu tutazungumzia faida za bismillahir rahmanir rahim. Ama tamko hili ni tamko adhimu sana na ni tamko lenye maana kubwa na lenye faida kubwa. Pia ikumbuke bismillahir rahmanir rahim ndio tamko ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliandika katika mbawa za malaika mtukufu ambaye ni malaika ambaye amepeleka wahai kwa mitume yake yote, si mwingine ni malaika tu Jibril. Pia tamko hili ndilo tamko ambalo liliandikwa katika ulimi wa Nabii Isa, ulimi ambao aliweza kusoma dua mbalimbali na kuweza kuwafufua waliokufa, kadhalika na kuweza kufanya vipofu wakaona na kila maajabu kwa kupitia kusoma dua mbalimbali, lakini siri kubwa ulimi wake ulikuwa umeandikwa bismillahir rahmanir rahim. Hivyo bismillahi ni tamko ambalo lina maana kubwa sana na lenye faida kubwa na faida nyingi sana kwa mwanadamu endapo atamwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina hili ama tamko hili bismillahir rahmanir rahim. Kwa mtu mwenye nuksi nyingi sana ama mtu anajihisi ana vifungo vingi sana kiasi kwamba kila anachokifanya kinaharibika, basi mtu kama huyu anaweza akachukua karatasi nyeupe akaandika tamko bismillahir rahmanir rahim mara 111, kisha akaisomea hiyo hiyo bismillahir rahmanir rahim akaisomea aidha mara 786 ama mara 12,000. Baada ya hapo ile karatasi ataiyayusha kwenye maji. Pia atakuwa anaenda kuoga sehemu ambayo si chooni, ama akishindwa, kama hawezi kupata sehemu ambayo si chooni, anaweza akiwa ametoka kuoga akachukua yale maji akajipaka mwili mzima. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachukui muda mrefu, huyo mtu nuksi zake zote zitakuwa ni zenye kuondoka. Ama kadhalika kwa idadi hiyo hiyo ya 12,000, mtu mwenye shida kubwa sana, mwenye mahitaji makubwa sana, basi anaweza akatoka akaenda sehemu mbali kidogo na watu. Haswa inapendeza sehemu ambayo kama ni ya jangwani hivi, ama sehemu yenye uwanda mpana sana ambayo hakuna miinuko mikali, ambapo pia hakuna kelele. Basi mtu hawezi akafika mara 12,000 akaisoma mara 12,000 bismillahir rahmanir rahim pasi na kukidhiwa haja yake. Kadhalika mtu mwenye kusema tu bismillahir rahman, pia tamko hili ni tamko ambalo lina khasi nyingi pia. Kwa mtu anaweza kaandika bismillahir rahman, ile tamko rahmani mimu yake anaifanya kuwa kubwa, alafu pale katikati anaandika Allahumma arhamni fulani, alafu anaandika khairan kathira, anaishia hapo hapo, hamalizi ile rahim. Pia akaisomea hiyo tamko bismillahir rahman, bismillahir rahman, bismillahir rahman mara 2303, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia kheri zake na baraka juu yake. Kadhalika kwa mtu mwenye kutamka bismillahir rahmanir rahim mara 12,000, kadhalika pia mtu huyu huweza kupita sehemu yoyote pasi na kudhuriwa na maadui yake. Kadhalika kwa mama mjamzito ambaye anachelewa kujifungua na muda wake umeshafika, basi unaweza ukachukua glasi ukaisomea bismillah, ukaweka maji ukayasomea bismillahir rahmanir rahim mara 786 na kumpa mjamzito maji yale na mengine kupaka katika tumbo lake, basi Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi mjamzito huyo katika suala lake la kwenda kujifungua. Hizo ni miongoni mwa faida chache za bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, tujitahidi kumtaja Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu kwa khawasi nyingi sana. Kadhalika tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia tamko hili bismillahir rahmanir rahim, kwani ni tamko lenye maana kubwa na lenye siri kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi naitwa Ustadhi Msolo Rajabu Yusufu, napatikana kwa namba za simu za 0685566362 ama 0717108210. Kwa mwenye swali, kwa mwenye ushauri anaruhusiwa kupiga muda wowote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.